Iko daraja imetusumbua hapa, inaitwa Nithi Bridge, na hii daraja haijaanza kuleta maafa jana ama 2022. Hata wakati wa mzee Kibaki, hata Moi, watu walikuwa wanakufa tu hapo.
Kenyatta.
Tumelia watu ya sehemu hii, tumelia tukachoka. President Kibaki miaka 10 tulikuwa tunaomba ajenge, haikuwezekana kwa sababu pesa ile inahitajikana haikupatikana siku hiyo. Rais Uhuru akakuja 10 years tukamlilia, haikuwezekana. Sasa hiyo daraja Mungu ametujalia. Rais Ruto amepata 7 billion ile ambayo itajenga ile daraja. Na hiyo daraja inaitwa Nithi Bridge. In fact, nilikuwa naambia wenzangu wengine hapa walikuja kunitembelea juzi ya kwamba hiyo daraja hata kama iko pale Tharaka Nithi, wale watu ambao watanufaika zaidi ni watu ya Meru, kwa sababu wao ndio wamepata hasara kubwa, kwa sababu gari ambazo zinapata matatizo pale huwa zinatoka hapa zikienda Nairobi,
Kweli. Ni Meru, Isiolo, Moyale.
Isiolo, lakini wale wengi ni watu ya hii county na county jirani. So it's not a bridge for Tharaka Nithi.
Sure.
It is a bridge for all of us because many of us have lost their loved ones there, and we are glad.
For the entire region.
Again, before the end of the year, mimi ndio huyo na contractor hapo kwa daraja.
Wow. Ni fire.
Fire si fire.
Fire.
Alafu sasa ndio siku ya kampeni ikifika tushindane na wale wengine. Waulizwa huyu mtu ya anaitwa Kithure Kindiki, siku amekuwa deputy president, ameshikana na hao viongozi wengine na rais naye akawasikiza, hii kitu ikapatikana. Wewe siku ile ingine ulikuwa na kiti na wewe ulijenga hata classroom ama choo wapi? Ama namna gani? The money we are pumping here from national government, it's a lot. The roads program are now back. The contractors have started coming back. The mambo ya stima, ile wind park, there are many things. Ile wind park ya kule Tigania West, na hata hiyo masoko makuu. The next big market actually will be also be in Mikinduri. I think the Mikinduri market is 320 million.
It's among the big.
Is among the biggest in this county. Maua is 300 million, Kianjai 270.
Michuene.
Hapa tuko na masoko ingine 20, almost 25, 23 markets.
Michuene.
Hapa katikati Mwichwine, wapi, Kobo, everywhere. Tuendelee tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee namna hiyo?
Eh.
Tuchape kazi namna hiyo?
Kabisa.
Mtashikilia ground?
Kabisa.
Tunashikilia ground ama namna gani jameni?
Kabisa.
Hakuna faida ingine tunaweza kuwa nayo kama viongozi other than pushing the interest of our people. Iko County Aggregation and Industrial Park ambaye tunajenga pale Ruiri Rwarera is almost complete. We need to equip it, start adding value for our avocado, our miraa, our tea, our coffee and the other things. Na hii nimewacha na banana.
Macadamia, banana,
I started with macadamia, avocado, banana, miraa, coffee and tea.
coffee, Yes. Na viazi.
Eh?
Na iko Eh.
Na viazi. Very good. Huyu ananiambia na ndengu ile inatoka hapa chini. Tuendelee tusiendelee? Mungu awabariki sana, tutaongea huko mbele. God.